Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri Surat Al Alaq, Surat Iqra, aya tano za mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aya hizi ni aya tano, ni mwanzo kabisa kuteremka wahi wa Qur'an, ni aya hizi tano. Zinazofuatia baadaye zimeteremka wakati mbalimbali tofauti na mwanzo. Na kama tunavyoona Uislamu namna gani unavyoipa umbele ilmu, kwa sababu ilmu nur, na Mwenyezi Mungu kaanza neno la mwanzo katika wahi iqra, na akasisitiza hapo hapo katika aya ya tatu tulirudia tena iqra wa iqra wa iqra, dalili ya kuonyesha umuhimu wa jambo kulipisha. Iqra, na madhal kaamrisha someni, nyijitahidini kusoma, na mbakishie Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake atakupa ilmu hii. Iqra wa rabbuka al-akram. Iqra wa rabbuka al-akram. Limadha al-akram? Kuna karim, rabbuka karim, rabbuka akram, rabbuka al-akram. Unasema karimu, mtu anaweza kuwa karimu na ukamfanyia mtu ukarimu na yeye akakulipa ukarimu ikawa moja kwa moja, lakini kuna yule ambaye anakupa ukarimu wake, kwa ukarimu wake amekupa mambo na neema chungu zima, huna njia yoyote ya kumlipa. Huu ndio kupindukia mipaka katika ukarimu. Hadha karamullah. Kwa hivyo imekuja kwa mfumo al-akram, katika mfumo wa nini? Karimu kupita kila kitu, kupita yoyote, kupita al-akram. Ndio wazungu wasema superlative degree, sio comparative degree na superlative degree, al-akram. Na ukitizama jinsi ilivyokuwa jambo la kutafuta ilmu ni jambo kubwa sana, ili upate sapoti ya Mola wako ametumia sifa ya ukarimu. Kwa nini? Kwa sababu al-akram, idha qulta fulan karim, unasema fulani sifa zake njema njema nyingi, mpole, mpenda anapenda kuwapa watu nasaha, anapenda kusaidia mtu kwa jambo lake lolote, shida yake yote. Mkarimu yule mtu. Natosha neno moja limebeba maana chungu zima, sifatin hamida, sifa njema njema. Fama balullah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, sifat min asma'i lutf wal ihsan, upole na uwema wote umeingia. Maana ukitazama al-akram al-karim inaingia maana nini? Ina maana al-halim, upole, al-rahim, mwingi wa rehma, al-karim mwenyewe, al-latif pia inaingia, rauf, na mengi majina yote yanaingia katika maana al-karim al-akram. Ar-Rasul kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu, iqra, anaamrishwa na Mwenyezi Mungu, wa rabbuka al-akram. Ar-Rasul alikuwa ni ummi, asijua kuandika wala kusoma, lakini Mwenyezi Mungu anamwita huyu Muhammad, anaambia njoo soma. Mwenyezi Mungu hajui kama yeye hajui kusoma, na anajua, bali maksudi kamwacha yeye asijue kusoma ili anachokipata na kuelezea watu katika wahi iwe yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hana alichokuongeza chake katika elimu yake aliyosoma. Akina makhalifa wani wote Abubakar na Umar na Uthman na Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan na Zaid ibn Thabit. Hawa wote hawa walikuwa watu ambao walikuwa wanaandika wahi, kila kiteremka wahi hawa walikuwa wakiandika, wakinukulu, wakiweka, ilikuwa katika mawe, katika ngozi, katika mambo mbalimbali, na walikuwa wanaweka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasoma, ummi. Ukizungumza masala al-ummiya, illiteracy, kwamba mtu ni sifa ambayo akiwa mtu huyu illiterate, hajui kuandika na kusoma, ni upungufu, ni naqs. Mtu huyu mpungufu, hajui kuandika na kusoma yeye. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sifatul kamal, sifatul kamal, amekamilika. Mwenyezi Mungu amemwacha kwamba hajasoma wala kuandika, ili anateremshiwa chote na kihifadhi. Sanuqri'uka fala tansa, la tuharik bihi lisanaka litajala bihi, siharakishe ulimi wako mbio mbio, utakufuata Jibril akikusomea. Inna alaina jam'ahu Qur'an, sisi tutakusanya tutakusomea. Inna alaina, juu yetu sisi, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura al-Qiyama, inna alaina, ni juu yetu sisi, jam'ahu, kukusanyia Qur'ani na kukutia katika mdomo wako, kusema ukaa katika moyo wako Qur'ani imetulia, hutoki. Sanuqri'uka, tutakusomea, fala tansa, utusahau. Ummiyat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokujua kuandika na kusoma ni ukamilifu wake. Kiumbe chochote kile, yeyote yule katika viumbe, kwa ummia na kwa mpungufu, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa alwahid alladhi yattasifu bil ummiya, huitwa kwamba yeye ni ummi, annabii al-ummi, iwe sifa ya ukamilifu kwake. Hadha huwa al-ijaz, laysa ba'dahu al-ijaz. Huu ni miujiza kwa Mwenyezi Mungu alimjalia mtume wake, hakuna baada hapo mwingine. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura al-Jum'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah alladhi ba'atha, alimtuma kuwafundisha watu ambao wasiojua kuandika kusoma. Walikuwa wasomaji ni kidogo sana, chache kabisa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu bihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli qabluhu lam. Katika sura al-Jum'a tunasoma aya hii ya pili, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, alimpeleka mtume minhum, akiwa pamoja nao miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake Mola subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma. Na alikuwa nini? Awasomee aya zake na watakase na wafunze kitabu na hikma. Yote haya wa in kana min qablihi, na ilhali kabla yake walikuwa nini? Wa in kanu min qablu, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na ilhali kabla hapo walikuwa katika upotofu mubin, uliokuwa unabainika kabisa, uliodhahiri kabisa. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu ummi, na ndio tunaona kwamba namna gani kachukua hima hii Iqra, athari yake, maelekezo yake, maamrisho yake yamemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale waliotekwa vita vya Badr, akawa nini kujikomboa kwa watu baadhi ya wale waliokuwa na ilmu, waambe wasomeshe watu kumi kumi, wafundisheni kuandika na kusoma, alafu ndio utakuwa ndio huru wenu, mtaachwa huru. Mtizama, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyeshwa namna gani ilmu na umuhimu wake. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema ukimtizama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad kabla al-40, kabla miaka 40, wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam 40 kuendelea mbele mpaka 63 kufariki kwake, alikuwa tofauti. Allah asema wawajadaka dhalan fahada, kakuta hujui haki unaitafuta, akakuonesha haki, akakuongoa. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, ulikuwa katika watu walioghafilika, hawajui haki iko wapi. Akasema tena ma kunta tadri ya Muhammad, ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman. Hii ilikuwa taban kabla alwahyi. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, tumekuteremshia wahi kutoka kwetu. Dalili zote za kuonyesha kwamba Mtume saa sallam alikuwa ummi, lakini kwake ummi kutokujua kuandika na kusoma kulikuwa ndio sababu ya ukamilifu wake baada ya kushushiwa wahi. Allah allama al-insan, wa Allah allama al-insana ma lam ya'lam. Ukitazama aya hii, alladhi allama bilqalam, halafu imekuja tena allama al-insana ma lam ya'lam. Alladhi allama, allama madha? Hakujatajwa. Yeye ni ambaye alielimisha bilqalam, kwa kutumia kitu hichi nacho ni kalamu. Siku zote unapokuwa hutajiwi mtendwa, na mtendo waweza kuwa mtendwa mmoja, mtendwa wawili, object katika sentence. Hapa asema allama, man alladhi allama, mtenda ni Allah, kitendo allam, kasomesha. Mtendo wa mwanzo na insan, kamsomesha binadamu. Halafu cha pili nini? Kitu gani kilichosomeshwa hakijatajwa. Alladhi allama bilqalam. Wanasema katika lugha ya Kiarabu inaita ibham. Ibham inazidisha maana, kadri utakachofikiria jambo inaingia katika listi na bado na mengine huyajui. Alladhi allama bilqalam, halafu akakitaja sasa, allama alinsana, kamsomesha nini? Allama alinsana, amemfundisha binadamu kile kitu alichokufundishwa, sio nini? Imekuja malam ya'lam, imezidisha katika ile ibham imezidisha zaidi ya kumpoteza mtu zaidi, kwamba ni atafute na kile anachokitafuta kinaingia katika nini, yani ile wasa, upana wake na ukubwa wake wa ile ilmu yenyewe aliyotaja, malam ya'lam. Chochote ukifikiria, mashaallah, umefikia stage katika ilmu, allama al-insana ma lam ya'lam. Allama kila kitu tasema nini? Allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha kwamba ilmu ni kitu kubwa sana. Alqalam adat alilm, ni chombo cha kutumia katika ilmu, ni symbol ya ilmu imetumika hapo. Kule tunajua nun walqalami wama yasturun, sio? Pia imetajwa qalam katika sura Nun na katika sura za mwanzo za kuteremka hizo, sura ya pili ya tatu nafikiri, Nun walqalami yasturun. Huku nasema Arrahman allama alquran, amefundisha Quran. Khalaqa al-insan allamahu albayan. Kwa hivyo ukitizama binadamu hajajua ilmu ila kwa nini? Kwa kalamu. Kapita njia ya kutafuta ilmu, laula alqalamu, na ingelikuwa si kalamu wasingelinufaika watu wa sasa kupata ilmu ya watu waliotangulia, wakadawini, wakaandika, wakaweka ili watumie wanaokuja. Alqalam ulumu alsabiqin alsalafi, ulumu alsalaf imekuja mpaka wakajengea juu ya ilmu ile almutaakhirin waliokuja baadaye. Taalamu ma faalahu almutaqaddimin, Almutaakhirin waliokuja baadaye wamejifunza kutokana na vitendo na vile waliofanya waliopita. Kwa hivyo alulum tubna ala alulum, ilmu juu ya ilmu juu ya ilmu mpaka unafikia pale unapofikia. Kwa hivyo wazungu wanasema Rome was not built in a day, Rome haijajengwa kwa siku moja. Great achievements, kuweza kufaulu na kupata mambo makubwa, do not take shape overnight, yani sio kwa siku tu mnaamka ghafla watu la, kazi kubwa juhudi. Na leo ukitizama hata kauli alama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha asichokijua, dalili kuonesha ilmu kubwa sana. Qalam, miujiza mikubwa sana Mwenyezi Mungu aliumba kalamu ili watu waweze nini kukirimiwa kwa kupewa ilmu, kinyume na viumbe vyote. Alilmu peke yake inamfanya mtu kuwa juu kabisa baina ya watu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ikiwa ilmu ya dunia, ikiwa ilmu ya dini, ikiwa ilmu ya kila aina. Leo tumefanya ukubwa wa ilmu uliojaa ulimwenguni. Wachukue walimu wote wanaosomesha kitu maalum katika university ya chochote, kila mmoja ana elimu yake tofauti na mwingine, au sio? Kila mmoja ukisomeshwa na huyu baadaye ukakosema, ah, huyu bwana hodari bwana, anajua mambo huyu, huyu bwana hodari. Utaona kila mmoja na leo mfano ukijisi ujue ilmu ilivyokwenda umbali wake. Leo ukienda katika field ya medicine, kuna madaktari wa aina ngapi? Madaktari wa kila aina. Ukitazama madaktari wa moyo, cardiologist, ukitazama mishipa ya nini, nerves na nini, ma neurologist na brain, ukitazama madaktari wa watoto, pediatricians, ukitazama madaktari ya nini, mambo ya immunity, immunology, kujizuia na kinga na magonjwa, ukitazama mambo ya ENT, ear nose throat, ENT specialist, madaktari wa pua tu na masikio na koo, Ukitazama leo madaktari wa ngozi, dermatologist, na kila mmoja katika fani yake kenda deep takhasus, ka specialize. Ukitazama madaktari wa macho, ophthalmologist, Ukitazama wapasuaji wachinjaji, masurgeons, madaktari wakifanya surgical operations tu, Wewe ukitazama watu wanaoshughulika na mambo ya mashine wanazozitumia, kama MRI sijui na nini, CT scan na nini, haya maradiologist hawa wanatafannan, wanakwenda deep, wachukua madigrii makubwa makubwa. Ukitazama madaktari wa wanawake na uzazi, gynecologist, na ukitazama madaktari wa meno, madentist, ukitazama madaktari wa akili, ma psychiatrist, mbona wako wengi madaktari wa kila aina, ukitajeni hata 40, 50, 60 wanafika, na kila field kuna mamilioni ya vitabu vilivyotungwa na makeseti yaliyorekodiwa na nini, ilmu juu ya ilmu juu ya ilmu. Alama linsana ma lam yalam. Mwenyezi Mungu anatuonesha, yani leo mtu mmoja hawezi kukusanya elimu zote, Utaambua wewe general practitioner, daktari wa general wa kila kitu, Lakini anakuambia la, anakurifaa moja kwa moja kwa specialist wa jambo lako, ugonjwa wako. Yaani wewe daktari hujui, mimi siwezi kuingia mambo hayo, wala sijui, najua kidogo kidogo juu, nakupeleka aliohusika sana, alikwenda deep. Wa fi anfusikum. Dalili moja, tazama ilmu ya Mwenyezi Mungu aliowapa binadamu, akaambia aya, kipande cha aya, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu. Afala tubsiruna, mtazame katika nafsi zenu, jitizameni muone utukufu wangu, nimekujalieni ilmu tupu katika mwili wako. Madaktari mamilioni kwa mamilioni wa section mbalimbali na specialist mbalimbali kwa ajili ya kutizama mwili wako. Subhanallah, subhanallah. Allama al-insana ma lam ya'lam. Tunapoona aya kama hii tunajiuliza sisi, hal huyu insan ndo binadamu wa general au nini? Kuna waliosema allama al-insana huwa Adam alayhi salam, amemfundisha Adam insan binadamu kutoka babake Adam. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na mchanga.
Na udongo. Allama al-insana ma lam ya'lam, yani allama nani? Adam. Tunaposoma katika Surat al-Baqara, waallama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, namleta mtu wa kuiongoza na kuendesha ardhi. Qala tajal nini fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, nataka kunini kuleta watu wenye kufanya ufisadi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, tunakusabih na kutakasa na kutukuza. Qala Mwenyezi Mungu a'lamu ma la ta'lamun, najua mimi siyajua. Waallama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha majina yote ya kila kitu. Ina maana kubwa sana asmaa kullaha, kubwa kila kitu. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha kauliza malaika, qala ambiuni, nani ambieni? Wasema hatujui kitu, subhanaka, hatujui kitu ila kile ulifundisha, innaka anta allamul ghuyub. Akaambia Adam, haya waambie sasa, ambie bi asma'i. Alipoambia wakaona utukufu wake, akaambiwa sasa msujudieni Adam. Wakamsujudia. Hii sharaf ya binadamu waliopewa. Tayib, sasa swala tunakuja sisi leo duniani kuna ulimwengu, kuna lugha mbalimbali, mamilioni ya malugha. Mwenyezi Mungu alama Adam asmaa kullaha, yani jamii alulum, amempa ilmu zote Adam huyu mzee baba yetu huyu. Sasa niambie, watoto waliozaliwa wote wote, huyu kamzaa huyu kamzaa huyu kamzaa huyu, mpaka ulipofika ulimwengu sasa, mamilioni kwa mamilioni watu. Ukienda ukirudi nyuma, ukirudi nyuma, wanapungua idadi mpaka unafika kwa Adam mwenyewe. Alafu Adam akatoka na Hawa. Manake kwamba leo lugha zilizokuwepo, mtu akizungumza Kiportugizi anazungumza Kispanish, Hispaniola, anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiswahili, anazungumza Kibantu, anazungumza hivyo, yani sura zote hivi. Manake Hawa kafundishwa na Adam. Adam alikuwa anazijua lugha zote hizo. Adam alikuwa anazijua. Niambie kasoma wapi? Siku zote unajua mtoto anaanza miaka miwili mitatu anachukua elimu kwa babake na mamake na surrounding kwake waliomzunguka. Haya, huyo mtu katoka peke yake, kavumbua lugha yake peke yake. Kwa hivyo kuna kauli kwamba hawa wote watoto wa Adam wenye kuzungumza lugha mbalimbali, Adam alikuwa anajua katika nyumba, allama Adam asma kullaha, dalili, wallahu alam. Kwa hivyo kapewa Adam ilmu kubwa sana, jamii ulum bikulli lughat. Naam. Kwa hivyo tukitoka hapo tunachukua rai ya wengine. Tamani kabla hujatoka tunachukua lingine, tukaenda katika surati Rum tunasoma wa min ayatihi, na katika ayat Mwenyezi Mungu khalqu samawati wal ardhi, kuumba kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kule kutofautiana katika nini katika ndimi zenu kwa kuzungumza lugha mbalimbali na rangi zenu mbalimbali. Hizi katika ayati Mwenyezi Mungu ametuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu, inna fi dhalika la ayatin lilalimin, kwenye kujua basi ilmu hii. Naam. Kwa hivyo ikiwa allama al-insana, ikiwa insani Adam, wengine wakasema na huenda ikawa al-insan huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, allama al-insana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, siko aya hiyo, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufundisha yale uliokuwa huyajui. Allama al-insana ma lam ya'lam, na aya hii pia wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Kwa nini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo wengine wakasema maana ya pili, allama al-insana ma lam ya'lam, yani allama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam asichokijua. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima, wa kana fadlullahi alayka 'azima, ikawa fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako wewe ni adhim, kubwa sana. Naam. Kwa hivyo maana ya kwanza ikiwa ni Adam, imeelezewa hiyo. Wengine wakasema la, huenda ikawa huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maudhui anazungumza iqra Soma wewe Rasul, bismi rabbika, mola wako wewe Rasul, ha? Iqra, soma, wa rabbuka, na mola wako wewe ya Muhammad, al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Lakini rai ilikuwa nzito zaidi katika zote, allama al-insan, al-insan huwa mutlaq al-insan. Kusudio hapa kwamba nini mutlaq insan? Kullu al-insan ala al-ard, binadamu wote, kila mtu anaingia katika hapo maana. Kwa hiyo ni maana ya tatu hii, allama al-insana ma lam ya'lam. Al-insan amefundishwa na Mwenyezi Mungu asichokijua, na kila mtu kila akikua, ukikaa siku moja zaidi katika maisha, ukiishi zaidi siku moja, kuishi kwingi kuona mengi, au sio? Umheshimu yule aliyokutangulia hata kwa siku moja katika kuzaliwa, anajua zaidi kuliko wewe. Na aya tano hizi ndani yake inabainisha fadhila za Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu juu ya watu. Maana wanasema laula alqalam, lau ingelikuwa hakuna qalam, ma kana din wa ma kana dunia, pasingelikuwa na dini wala pasingelikuwa na dunia. Wa khaliqu alqalam huwa Allah wa muallimu alkhat walkitaba huwa Allah. Kwa hivyo mtu akipewa elimu asiwe na ghurur, akajiona yeye ndo yeye. Fala taghtar biilmika wa mahma ballaghta min alilmi, popote hata ukifikia wewe katika ilmu yako wewe, sehemu nduchu tu ya ilmu nayo, na kadri utakapofikia binadamu nyote mkakusanyika, Mwenyezi Mungu anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya faqat, bas ya'lamuna dhahiran, bas ya dhahir bas anaona. Leo muulize huyu leo katika ulimwengu wa electricity wamekwenda umbali gani, umbali gani wa umeme na uvumbuzi wa kila aina wenye kutumia umeme, au sio? Na kupima umeme, ohms ngapi, watts ngapi, sio volt ngapi, au sio? Yote haya. Hebu niambie, hicho umeme kitu gani? Kimekaa shepu gani? Kimekaa rangi gani? Usiguse wewe, una umeme utakuvuta, utakurusha, utakuua. Ala, mbona sio ni kitu? Niambie wewe kama unataka gusa tu. Mbona radio umetiliwa radio? Umeme umekaa vipi? Gravity, smaku kubwa ya ulimwengu gravity. Mnazungumza na power yake na nambari zake unazipa na kila kitu, nguvu za gravity. Sasa hivi za gravity imekaje? Shape gani? Rangi gani? Iko katika state gani? Ala. Ndio ukitazama hilo moja tu, fama balu dhahira, dhahira ni dhahiri ya mambo tu, lakini mengi yaliyofichika tujui. Huwa alimul ghaib wa shahada, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukitizama hasa binadamu ametakabar katika dunia hii kwa ilmu ndogo alikuwa nayo, au katika ufalme, na jeuri ikapanda, kana jeuri kama Firaun alivyosema, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anhar, misi ufalme wangu wa Misri mie na mito hii tajri min tahti, hamuoni? Afala tubsiruna, tazameni, mimi sina ufalme wa Misri na mito yote inapitia kwanza umeumba wewe. Sasa kwa hivyo halafu akajiona yeye bora kuliko Musa, akasema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, alikuwa mahin wa chini wa kudhalilika Musa alayhi salam, ati kauli ya Firaun au am ana khairun, si mimi bora zaidi min hadha alladhi, kuliko huyo ambaye huwa mahin wala yakadu yabin, hawezi kubainisha mambo, ana kisembe, yatatata fil kalam, hawezi kusema zuri. Ndio akataka asaidiwe Haruna, akhi ushdud bihi azri, ya Rab niachie Haruna nisaidie, maanake fasahati lugha, usemaji mzuri, yani Kwa huyu mdogo wangu Harun, kakake nafikiri mkubwa. Kwa hivyo mwache anisaidie katika kazi ya utume. Sasa ukizama jeuri za kama Firaun au ilmu alosema Qarun, kasema nini? Kasema Qaruna, innama utituhu ala ilmin indi, innama utituhu ala ilmin indi, nimepewa hii ilmu kutokana na mimi mwenyewe hii, sio kwamba mtu yote anajiona yeye ndo alionipa ilmu hii. Astaghfirullah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kadhi alipotaka kujipandisha juu, Mwenyezi Mungu kamdidimiza chini, fakhasafa bihi wa bidari al-ardh, tukamdidimiza kuonesha yeye ndo mahini, yeye ndo dhalil, yeye ndo anastahiki kuangamia. Iqra rabbuka al-akram alladhi allama bil-qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wengine wakajiona kati wao bora kuliko Mtume Muhammad, wakasema law nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau ingeshuka Qurani katika watu wawili au katika qaria mbili hizi Taif na Maka, sio huyu Muhammad, huyu yatima, huyu nini. Yani wanafadhilisha wengine kuliko Mtume Muhammad. Time imekwisha, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.